Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ikhwata alkiram, naendelea kuzifuatilia darasa zetu hizi za fiqhi, na ikiwa leo katika somo la fiqhi tunazitazama sharti za udhu, tupo katika tohara. Manake swala mpaka unaiswali kuna hatua zinapitwa, na zote hizo hatua ni sehemu ya swala. Ikiwa imeharibika tohara yako, haikukaa sawasawa tohara yako, swala yako unayokwenda kuiswali ni bure, na utakuwa unainama na kuinuka pasipo kupata kukubaliwa swala yako na kupata malipo yake. Hivyo mtu anatakiwa kujichunga sana katika tohara yake kwanza, tangu msalani, tangu chooni, anavyofanya haja zake na kujinadhifisha, na wakati wa kutia udhu wake, udhu wake unakwenda katika hali gani? Unakwenda sawasawa au ni udhu wa kufanya tu pasipo kujua kuwa na ilmu ya udhu? Watu wanatia udhu hawajui, hawana ilmu ya udhu. Kwa hiyo leo darasa letu litakuwa linatazama tohara, lakini kwa upande wa udhu, na tunaambiwa sharti za udhu. Tunapozungumza masharti, ukiambiwa sharti, sharti ni jambo la lazima, lakini ili lile jambo unataka kulifanya ulifanye, basi kwanza utimize masharti. Kwa hiyo hapa, kabla udhu hatujaufanya, hatujautia udhu wetu, haya masharti yanatakiwa yatimie na ni lazima yatimie. Kwa hiyo ukisema sharti, maana yake ni jambo la lazima, latakiwa lazima litimie ili ibada yako uweze kuingia kuifanya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shurutul wudhu'i 10, sharti za udhu ni 10. Na hapa leo tutazitazama hata 5 tu, hatutazisoma zote kwa sababu ili tufahamu na tuzingatie, sio lazima tuende sana katika darasa yetu. Sheikh anatuambia shurutul wudhu'i 10, sharti za udhu ni 10. Mambo 10 haya lazima yatimie ili wewe uweze kuingia sasa kuutia ule udhu. Anasema Shekhe, sharti ya kwanza al-Islam, ni kuwa Muislamu. Sharti la kwanza la udhu ni mtu kuwa Muislamu. Naam. Al-Islam, kuwa Muislamu, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hausihi udhu, la yasihu min kafirin, hausihi udhu kwa asiyekuwa Muislamu, kwa kafir hausihi udhu, atatia tu na kujipaka maji. Kwa sharti utie udhu lazima uwe Muislamu. Sharti la pili anasema watamyiz, watamyiz na kuwa mpambanuzi, watamyiz na kuwa mpambanuzi. Watamyiz na upambanuzi. Mpambanuzi ni nani? Almumayyiz, mpambanuzi ni nani? Mpambanuzi ni mtu ambaye tayari akili yake inachanganua vizuri, na wanachuoni wakaweka kwamba ili awe mwenye kuchanganua, mchanganuzi mtu ni kuwa umri wa miaka 7 tayari ni mchanganuzi, mumayyiz, tayari anaweza kupambanua akajua hili ni hivi, hili sawa, hili si la sawa, miaka 7 haswa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, wafundisheni watoto wenu kuswali wakiwa na miaka 7. Ewe unayesikiliza darasa hili, mtoto wako ana miaka mingapi? Ana umri gani? Na je, huyu aliyefikia miaka 7 unamsimamia swala yake? Unamuongoza? Unamuhimiza? Unamfundisha? Kwa hiyo almumayyiz, mpambanuzi, watamyiz na kuwa na upambanuzi. Mpambanuzi maana yake ukitoa nani hapo? Ghairu mumayyiz ni kama katiflin, tiflin, mtoto. Mtoto hajawa mpambanuzi ikiwa chini ya miaka 7, miaka 3, 4, hata akitia udhu basi anatia tu, pengine kuigaiga, Kukufuatafuata, lakini huyu udhu kwake hakuna udhu kwake. Kwa sharti la udhu awe atwatamiz na upambanuzi, maana yake nakuwa mpambanuzi. Sharti ya tatu ya udhu, wanaqai anil haidhi, na kutakasika kutokana na haidhi. Wanaqa anil haidhi, na kutakasika kutokana na haidhi. Maana yake ili utie udhu iwe ile haidhi tayari imeshakata. Kuna watu wanauliza, mbona katika sunna za kuoga josho utie udhu? Ni sunna kutia udhu, si lazima, lakini ni sunna kutia udhu kabla ya kuoga lile josho, kama ni haidhi, ni janaba. Sasa udhu huo utaingia vipi? Ili udhu hapa, ile hedhi ishakatika, damu ishakazuia, unataka kuelekea kuoga, pale ni sunna kutia udhu, kwa sababu ile hedhi ishakatika, bado hujaoga tu, ili uweze kupata ruhusa kufanya ibada. Kwa hiyo wanaqau anil haidhi, na kutakasika kutokana na hedhi. Ikiwa hedhi inaendelea kutoka, damu inaendelea, pale hakuna udhu, hata ukitia udhu hakuna udhu, sharti limekosekana la udhu, kwa hiyo huna udhu pale. Wanifasi, na ujusi, na nifasi yani na ujusi, na kutakasika kutokana na nini? Na ujusi. Sharti jingine la udhu, wa amma, na kuepukana na kitu ambacho, wa amma, na kuepukana na kitu ambacho yamna'u, kinazuia, wusul almai, ufikiliaji maji, ila albasharati, katika ugozi. Wa amma, na kuepukana na kitu ambacho yamna'u, kinazuia, wusul almai, kufikilia maji, ila albasharati, katika ugozi. Kuna watu akina mama wengine unakuta anachezea fenesi, anakata fenesi au kitu cha utomvu chenye utomvu, lakini baada ya kumaliza, kabla ya kushughulika kuutoa utomvu, anaweza kujipangusa pangusa kidogo, ajipunguza punguza, halafu akaenda kutia udhu. Sharti limekosekana hapa ikiwa kuna mabaki ya utomvu au gundi, pengine umechezea super glue gundi ikabakia bakia. Kwanza fanya juhudi kuitoa ili ngozi yako isiambatane na kitu ambacho kitayazuia maji yale kuingia katika ugozi. Kwa hiyo sharti hilo jitahidi sana. Au pengine mwanamke ana mambo yake ya madawa haya ya pengine mapiko, na yasemekana mapiko piko yana kama ugozi hivi. Kwa hiyo yakiwa yatakuwa yamekaa kwenye ngozi, unakwenda kutia udhu, udhu wako haufiki, sharti limekosekana. Kwa hiyo kama kuna mtihani huo, kama ni kitu kama gamba linazuia, basi kitu hicho kinaweza kuwa ni mushkil kwako. Hivyo mtu ajitahidi sana. Kuna wanaume wanapaka rangi, ni mafundi rangi hawa. Wakati mwingine mtu anamaliza kupaka rangi, atakwenda kutia udhu, anatia udhu wakati rangi bado imekaa kwenye ngozi. Ile ikiwa inazuia maji kufikia katika ugozi ni mtihani, kwa sababu itakuwa sharti limekosekana. Hakikisha ngozi yako, sehemu yako, kiungo chako cha udhu, hakuna kitu ambacho kitakuwa kinazuia maji kufika katika ngozi. Kwa hiyo waama, na kuepukana na kitu ambacho yamnau, kinazuia usul almai, ufikiliaji wa maji, ila albasharati, katika ngozi. Insha Allah taala, darsa yetu leo tutaikatisha hapo. Mlango huu wa sharti za udhu hatuumalizi wote, lakini insha Allah kwenye darsa inayofuata tutakuja kumalizia masharti yaliyobakia ili tuwe tumefahamu vizuri masharti ya udhu, na tunapotia udhu wetu tuwe tunautia kwa ukamilifu pasipo na dosari, ili ibada yetu iwe sawa sawa na sahihi. Mwenyezi Mungu atujalie, tupe ilmu na tufahamu kile tunachokisoma na kukifanyia kazi. Wallahu a'lam, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.